Kwa kweli neno langu kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni shukrani. Namshukuru kwanza, namshukuru Mungu kwa zawadi ya wito, kama nilivyokuambia kwamba kwa neema hii aliyenijalia. Kwa sababu siwezi kusema eti kwa kuwa nani nini, neema hii aliyenijalia. Namshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa malezi bora na kuniandaa vizuri, na vile vile kuwa tayari kuendelea kuwa na mimi. Maanake kila mara neno lake ni tupo pamoja, ndio neno lake zaidi, tupo pamoja. Kwa hiyo unapoenda wala unaenda kwa kujiamini, nina wazazi. Na si hilo tu, nawashukuru vile vile hata maaskofu wote katika urika wetu, kwa sababu najua kwamba waweza kaniacha kwa namna pekee pacha wangu Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, ambaye tumefanya kazi bega kwa bega kwa ushirikiano wa kina, mpaka wengine walikuwa wanasema tunashindwa kuwatofautisha, tunashindwa kuwatofautisha.
Baba cha Mungu.
Saizi sijui yupi ni yupi. Kweli ninyi ni mapacha. Kuna mmoja alisema hivyo, kweli ninyi ni mapacha, tunashindwa kuwatofautisha.
Ni mapacha.
Kwa namshukuru sana kwa ushirikiano huo tuliokuwa nao toka mwanzo. Kwanza tulipoteuliwa tu, tulipoanza sasa kuteuliwa, akiwa kule Segerea seminari kuu, kimtembelea nikitoka Mavurunza mimi kila mara naenda kule, tunapeana moyo, tunapeana moyo mpaka tumeanza kupata askofu huo, kuanza kazi kufanya na askofu mkuu kwa ushirikiano mkubwa sana katika jumuiya kama familia moja.
Unaenda Segerea.
Baba yetu askofu mkuu, sisi watoto wake, yani kitu kimoja.
Na mlikuwa mnafanana kweli?
Tunaongea kweli kweli na tunashirikishana kweli kweli mambo yote, na inapendeza. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba sina budi kuwashukuru sana, pamoja na waumini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Bila wao vile vile sasa mimi ningepata wapi uzoefu na mang'amuzi mbalimbali. Kwa sababu wote niliopita wala nimejenga jenga, ndio maana ukiona kwamba nahamasisha kwa sababu vile vile nimeingia katika ujenzi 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 niliko toka huko. Kwa hiyo nawashukuru vile vile kwa ushirikiano mzuri, na kitu muhimu tuombeane. Ipo siku nyingine nikiona kwamba nimezidiwa, sitasema hodi. Kwa sababu askofu mkuu, naomba nikaongee na waumini wale wanisaidie kitu fulani. Najua kwamba ataninyima, atanikubalia.
Ndio.
Kwa nitakutana na waumini hao. Najua kwamba tutakutana nao si tu katika kuja huku Dar es Salaam. Hija kama nilivyosema, Bagamoyo ni eneo la hija.
Waje.
Hata wakati fulani tutawasiliana huko, upo na nafasi. Basi kuna kundi fulani linakuja huko, tunaomba uongozee misa. Kwa hiyo najua kabisa naenda kuongozea ndugu zangu hapa.
Hata Boko pale pia ni kituo cha hija kwa vijana pia wana.
Sawa vijana, mimi lakini naongelea Bagamoyo kule ambako naenda.
Ndio.
Boko ndio ni cha hija vijana, si nini na nini vyote tunavyosema, lakini tunaongelea Bagamoyo. Jimbo linakuwa ni jimbo liwe la hija kweli lote, kama Mungu akipenda.
Na dereva wako.
Hayo siwezi.
Sau company, usahau company kidogo naye. Au anabaki Dar es Salaam.
Hiyo sisemi.
Sawa.
Unajua mambo haya alikuwa dereva, ni dereva wangu, lakini vile ameajiriwa na jimbo.
Ndio, ni kweli.
Kwa mwamuzi mkuu ni askofu mkuu, sio mimi.
Oh.
Kwa hiyo siwezi nikasema tu hey,
Amna, nilikuwa tu nataka kujua naye unamshukuru vipi?
kwa askofu mkuu kumshukuru.
Amekuwa na wewe muda mrefu tangu Joseph Baruti alikuwa pia nawe tangu kuteuliwa kwa askofu.
Yeye lazima nimshukuru. Namshukuru sana kwa kuwa nami. Na si yeye tu, masista wangu hapa ambao nimeenda nao katika utume wapi huku na huku, wakati fulani tumechoka tunarudi,
Ndio. Huko Mlamleni. Ndio.
lakini tuko bega kwa bega. Kwa wote nawashukuru masista wa nani, mabinti wa Bikira Maria wa Usambara.
Mbara.
Kwa nawashukuru wanajumuiya ambao tuliweka kweli jumuiya, kishirikishana, jana uchungaji wapi kesho nini nini, tuanzeje, tufanyeje, ndio haya.
Kwa hiyo nawashukuru vile vile. Nashukuru vile vile, naweza kusema ofisi ya askofu mkuu, kimaanisha wafanyakazi wote pale jimboni, masisa wale, kiangalia kwenye ile ofisi ya uhasibu, kiangalia kwenye ofisi ile ya secretariat ile, nashukuru sana. Kwa namna pekee vile vile chancellor.
Katibu baba Mpwaji.
Maanake hata kama nakuwa na katibu wangu nani, lazima aje apate uzoefu. Kwa chancellor lazima aje tuition kweli kabisa.
Tamleta tuition kidogo. Ndio.
Kwa sababu ni muhimu. Kwa hiyo lazima nimshukuru kwa namna pekee. Nakumbuka alituandaa vizuri toka mwanzo. Hata saa hizi namtegemea sana katika maandalizi haya, kwa picha, vitu gani.